Nairobi, Kenya. Kuna jambo la kushangaza limeonekana kutendwa na binti mdogo mwenye umri wa miaka 22. Ametenda tukio kubwa ambalo dunia imebaki ikitazama na binti huyo kuijenga historia kubwa duniani. Mwanaharakati wa mazingira nchini Kenya, Truphena Method, amevunja rekodi yake yeye mwenyewe ya kukumbatia mti. Safari hii alikumbatia mti kwa siku 3 sawasawa na saa 72 mfululizo. Method amefanya hivyo ikiwa ni kampeni yake ya kuhamasisha utunzaji wa mazingira, ikiwa ni pamoja na kupinga ukataji wa miti. Kwa kufanya hivyo, mwanaharakati huyo amevunja rekodi yake yeye mwenyewe, ile rekodi ya awali ambapo alikumbatia mti kwa siku 2 mfululizo. Safari hii Method alichagua kukumbatia mti uliopo jirani ya jengo la serikali mjini Nyeri, ambapo pia mashabiki wake walimzunguka wakimtazama. Wakati fulani alikaribia kuanguka usingizini, lakini mashabiki wake waliendelea kumtia moyo, pia wakichangishana fedha za kuwaita watafiti wa Guinness World Record ili aingie kwenye rekodi za dunia. Hatua hiyo imeungwa mkono duniani kote, wengine wakiyataja kuwa ni maandamano ya amani yanayopaswa kuigwa. Kufuatia tukio hilo ambalo limetendwa na binti huyu, binti huyu ameweza kuzawadiwa zawadi ya shilingi milioni 19. Ni milioni 19 za Kitanzania pamoja na Something 47, safari yenye malipo kamili ya kwenda Dubai na zawadi zingine kadhaa, na kumkumbusha kila mmoja kuwa anayo haki na wajibu wa kuweza kutunza mazingira. Mbali na yote, kitabu cha rekodi duniani Guinness World Record wamesema kuwa wanasubiri uthibitisho wa rekodi hiyo ili kuweza kutambua na kumtunuku cheti. Katika historia hii na katika hili jambo ambalo amelitenda binti huyu mdogo mwenye umri wa miaka 22. Binti huyu mdogo akiwa katika umri huu ameanza kuijenga rekodi yake na kutengeneza historia ambayo itakumbukwa duniani. Hebu tazama, ni binti mdogo amefanya miujiza na maajabu makubwa katika kuhakikisha analinda tamaduni, anaenzi mazingira na ameidhihirishia dunia kuwa Kenya ina vipaji vingi tofauti tofauti, ikiwemo kipaji cha mtoto huyu kukumbatia mti kwa saa 72. Ndiyo, ni saa 72 ameukumbatia mti binti huyu, yaani siku 3 mfululizo. Si jambo rahisi na wala si kila mmoja anaweza kufanya hivyo. Hivyo basi, pongezi kwako mtoto, pongezi kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, lakini yote ya yote, pongezi kwa taifa, kwa kuwa taifa limesikika likimtangaza binti mdogo mwenye kipaji kikubwa duniani. Congratulations wa Kenya na Kenya kwa ujumla. Kama bado hauja subscribe channel hii, basi fanya hivyo. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, libonyeze, alafu kisha libonyeza, utakuwa ni mmoja kati ya wadau wetu wa karibu na mtakuwa mkipokea notification kwa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Ruksa kutoa maoni, andika, toa maoni, elezea hisia zako juu ya binti huyu mdogo mwenye umri wa miaka 22. Bye bye.